Rehema alinitazama kwa hasira isiyoeleweka, macho yake yakiwa mekundu, sauti yake ikitetemeka. Kama utanifanya nijisikie hivi kila siku, ni bora niondoke sasa hivi. Nilisimama pale pale. Nilijua hii haikuwa hasira ya kawaida. Ilikuwa ni mapenzi yanayoanza kuumiza. Tuendelee na sehemu ya pili. Baada ya ule usiku wa pili, Rehema alianza kubadilika. Alianza kuniuliza maswali mengi, kunitaka nijieleze, kunichunguza. Sio kwa sababu hakuniamini, bali kwa sababu alikuwa ananipenda kuliko alivyopanga. Siku moja nilipokea simu kazini. Nilitabasamu bila kujua. Rehema aliona, hakusema chochote, lakini usiku ule alikaa kimya kitandani. Nilipomuuliza, akasema, usinifanye mjinga. Hapo nilijua mapenzi ya siri hayana amani. Rehema alianza kuchoka. Mchana alikuwa mtu wa watu, usiku alikuwa wangu, lakini moyo wake ulikuwa unavunjika vipande viwili. Aliniambia, ninajiona kama msaliti, lakini nikiwa mbali na wewe nahisi kama nakufa. Sikujua nimsaidieje. Siku moja alipiga simu akiwa analia, ananifuatilia. Nilishtuka. Mwanaume aliyekuwa naye alianza kushuku. Ujumbe ulifutwa, simu zikafichwa. Hatukuonana wiki nzima. Na hapo ndipo niligundua mapenzi yetu hayakuwa mchezo tena. Tulikutana usiku, sehemu ya mbali. Rehema alifika akiwa amechoka. Uso wake haukuwa na rangi. Aliniangalia na kusema, niko tayari kupoteza kila kitu, lakini siwezi kukuacha. Nilimkumbatia kwa nguvu. Kwa mara ya kwanza nilihisi hofu ya kumpenda mtu sana. Usiku ule haukuwa wa hamu tu, ulikuwa wa maamuzi, machozi na maswali mazito. Rehema alinishika mkono akasema, kama nitakuacha, nitajuta. Nikibaki, nitajiumiza. Nilimvuta karibu. Hakukuwa na jibu sahihi. Baada ya hapo, migogoro ilianza kuongezeka. Alitaka nimwahidi, alitaka uhakika, alitaka mwisho wa siri. Lakini maisha hayatoi majibu haraka. Na Rehema alianza kuchoka kusubiri. Siku ya mwisho tulipoonana, Rehema aliniangalia kwa muda mrefu sana, akasema, kuna kitu nataka kufanya, lakini nikikifanya hakutakuwa na kurudi nyuma. Nikamuuliza, nini? Akatabasamu kwa huzuni, ngoja uone. Na hapo hadithi ya Rehema ikaingia hatua hatari zaidi. Hii ni BALETSE Tales, na hii ni hadithi ya Rehema. Na kuanzia hapa hakutakuwa tena na siri ndogo. Unadhani Rehema anataka afanye kitu gani? Tukutane kwenye comment section, halafu tutaendelea na sehemu ya tatu. Mambo yanazidi kunoga zaidi. Bye bye.